يقول الله تعالى: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يقول تعالى مخبرا عن أولي العزم الخمسة وبقية الأنبياء أنه أخذ عليهم العهد والميثاق في إقامة دين الله وإبلاغ رسالته والتعاون والتناصر والاتفاق، كما قال تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فهذا هو الميثاق الذي أخذ عليهم بعد إرسالهم، وكذلك هذا. ونص من بينهم على هؤلاء الخمسة وهم أولو العزم، وهو من باب عطف الخاص على العام، وقد صرح بذكرهم نصا في هذه الآية وفي قوله: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليه وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. فذكر الطرفين والوسط، الفاتح والخاتم، ومن بينهما على هذا الترتيب. فهذه هي الوصية التي أخذ عليهم الميثاق بها. فقال تعالى: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم. نسمع الله تعالى kumbuka tulipochukua kutoka kwa mitume ahadi zao. Kumbuka tulipochukua kutoka kwa mitume ahadi zao. Wa mink, na kutoka kwako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa min Nuh, na kutoka kwa Nuh, wa Ibrahim, na kutoka kwa Ibrahim tumechukua ahadi, wa Musa, na kwa Musa, wa Isa ibn Maryam, na kutoka kwa Isa mwana wa Maryam. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, na tumechukua kutoka kwao ahadi nzito. Liyasala as-sadiqin au sidqihim, ili awaulize wale wenye kusadikisha kuhusu kusadikisha kwao. Liyasala as-sadiqin au sidqihim, ili awaulize wenye kusadikisha kusadikisha kwao. Wa a'adda lilkafirina adhaban alima, na amewaandalia makafiri, yani katika ummati zao, adhabu kali, adhabu yenye kuumiza, adhaban alima ay muji'an. Tayib, hii ni tarjama yake. Allah tabaraka wa taala anasema katika aya hizi mbili akielezea kuhusiana na habari za wale mitume wanaitwa ulul azmi min ar-rusul, ambao ni mitume watano: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nuh na Ibrahim na Musa na Isa. Ni mitume wanaitwa ulul azmi. Hiki ni cheo maalum wako nacho mitume watano. Hawa ndio mitume bora juu ya mitume wote waliobakia, mitume watano, na wote hawa waliobakia mbora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anaelezea habari za hawa mitume watano na wengine waliobakia katika mitume pia amewaelezea, kwa sababu akasema minan nabiyyin. Anaelezea Allah tabaraka wa taala kwamba amechukua kutoka kwao ahadi, amefunga mkataba, yani kwa maana amechukua ahadi kwa mitume hao, ahadi ya kusimamisha dini na kufikisha ujumbe. Allah tabaraka wa taala alichukua kwao ahadi ya kwamba wataisimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala na wataufikisha ujumbe atakaowapa na kusaidiana baina yao, kadhalika kunusuriana na kuwafikiana juu ya sheria au juu ya ibada ya Allah tabaraka wa taala na juu ya tauhid.
Kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbuka pale Allah tabaraka wa taala alipochukua ahadi ya mitume kwa kile alichokupeni katika kitabu wa hikma. Kitajwa kitabu na hikma. Hikma ghaliban ikitajwa hikma ikihusishwa na kitabu inakusudiwa sunna. Wayuallimukum alkitaba walhikma, alhikma inakuwa ni sunna. Au wadhkurna ma yutla fi buyutikum min ayati llahi, kisha anasema wal hikma, kumbukeni, yatajeni yale ambayo yanatajwa katika nyumba zenu katika aya za Allah tabaraka wa taala na hikma, sunna. Yani kasema ghaliban ikitajwa kitabu kisha ikatajwa hikma, ghaliban inakuwa ni sunna, kama anavyotuambia al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Ar-Risala. Kwa vile alipokupeni katika kitabu na hikma, thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha akakujieni nyinyi mjumbe mwenye kuyasadikisha vile mlivyo navyo. Mna Taurat, mna Injili, mna Zaburi. Isitoshe vitabu mlivyopewa hivyo, akaja mtume, mtume huyo akaja akayasadikisha yale mlionayo katika kitabu, vile vitabu vyenu akavisadikisha, na wale mitume wenu akaja akawasadikisha kwamba ni mitume wa haki, akamsadikisha Isa, akamsadikisha Musa na wengine kina Daud na Suleiman katika manabii wa Bani Israil, kina Ishaq na Ismail na Ibrahim, kina Saleh, kina Hud na Shuaib. Kwa hiyo amekuja kusadikisha yale mlionayo. Wasema Allah, thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha akawajilieni nyinyi mjumbe mwenye kuyasadikisha yale mlionayo, ahadi ambayo Allah tabaraka wa taala ameichukua kwenu nyinyi, la tu'minunna bihi, la tu'minunna bihi, katika aya nyingine tunaisoma hapa kwamba mtamuamini, wallahi mtamuamini mtume huyo. Hapo imekuwa ni mabni ala dhamm, kwa sababu au ni mu'rab, sio mabni ala dhamm, inaonyesha kwamba wao imeondoka hapo kwa sababu ya nuni tawkid, sababu ya tanwini imekuja nini sakina. La tu'minunna bihi, mtamwamini mtume huyo, wala tansurunna, na wallahi mtamnusuru. Ala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, akasema Allah, mmekiri na mkachukua mkajibebesha juu ya hilo mzigo wangu. Qalu aqrarna, wenyewe wakasema sisi tumekiri. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amechukua ahadi kwa manabii waliotangulia kutokana na vitabu walivyopewa, ya kwamba na vile vile mtume akaja kuwasadikisha, mtume alikuja kuwasadikisha kwamba mumwamini na mnusuru. Hiyo ni ahadi ambayo walipewa mitume juu ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahadha alahd walmithaq ukhidha alaihim ba'da irsalihim, ahadi hii walichukuliwa au walipewa ahadi hii baada ya kupewa utume kwamba mumnusuru huyo mtume atakayekuja, mumwamini na mnusuru, mumnusuru. Kadhalika Allah tabaraka wa taala atuambia katika sura Ash-Shura, sharaa lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha. Allah tabaraka wa taala amekuwekeeni nyinyi katika dini kile ambacho amemuhusia Nuh. Nabiullahi Nuh alipewa wasia huo. Walladhi auhaina ilaik, na kile ambacho tumekufunulia wewe. Wama wasaina bihi Ibrahim, na kile ambacho tulimuhusia Ibrahim wa Musa wa Isa, tumehusia wote an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, kwamba muisimamishe dini na wala msifarikiane katika hiyo dini, kwa maana mfanye ittifaq katika dini. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atuthibitishia katika aya hii kwamba amechukua ahadi kutoka kwa mitume, akawataja baadhi yao, akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataja kwa dhamiri minka, hakusema min Muhammad, akasema minka, kwako wewe Muhammad. Kisha akamtaja wa min Nuh, na kutoka kwa Nuh. Allah tabaraka wa taala alichukua ahadi kwa wao vile vile, wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, amechukua ahadi kutoka kwa mitume hao. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tukachukua kutoka kwao ahadi nzito, tukachukua ahadi nzito. Haya yote ni maagano mazito ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa mitume. Liyasala as-sadiqin, ili awaulize wenye kusadikisha au sidqihim, kule kusadikisha kwao. Inasemekana kwamba muradi hapa as-sadiqin ni almuballighin almuaddina min ar-rusul, Wale wenye kufikisha kutoka kwa mitume, miongoni mwa mitume. Wa a'adda lilkafirina adhaban alima, na akawaahidi akawaandalia makafiri adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo sisi nahnu nashhadu anna rusula qad ballaghu risalati rabbihim, tunashuhudia kwamba mitume wamefikisha ujumbe wa Mola wao. Wanasahu lumama wa afsahu lahum an alhaqi almubin, na wamenasihi umma na wameweka wazi haki yenye kuweka wazi, alwadih aljali, haki iliyo wazi, alladhi la labsa fihi wala shakka wala imtirah, ambayo haina utata ndani yake wala haina shaka wala hakuna wasiwasi wote. Wa in kadhabahum man kadhabahum min aljahala walmuanidin, ijapokuwa kuna waliokadhibisha mitume miongoni mwa wajinga na wapinzani, walmariqina walqasitin, na wale wenye kutoka katika taa. Fama jaat bihi rusul huwa alhaq, tunashuhudia kwamba kile walichokuja nacho mitume ndicho cha haki. Waman khalafahum fahuwa ala dhalal, na atakayewakhalifu wao au aliyewakhalifu mitume yeye kwenye upotevu. Kama yaqulu ahlul janna laqad jaat rusulu rabbina bilhaq, kama watakapokuwa wanasema watu wa peponi, kwa hakika walitujilia sisi mitume Mola wetu kwa haki. Kwa ufupi ni kwamba Allah tabaraka wa taala amechukua maagano kwa mitume kwamba wafikishe risala, na amechukua agano vile vile kwa mitume wote pamoja na wafuasi wao kwamba watamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wamnusuru. Kwa hiyo ahadi hii waliibeba na wakaitekeleza wale waliotangulia katika mitume na wale katika waumini waliowaamini mitume hao, walimsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengine ambao hawakuwahi kuidiriki risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoa ahadi kwamba lau kwamba wakimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam watamnusuru. Ama baadhi yao na ndio wengi katika wao walidiriki risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wale waliodiriki risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikataa hasadan min indi anfusihim. Lakini kuna watu kama kina Waraka ibn Nawfal ambaye alikuwa ni mtu Mwarabu, rajulan qad tanassara fi jahiliya, yeye alitoa ahadi hasa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in adrakani yawmuk la ansuruka nasran muazzara, asema siku zako zikinidiriki mimi, ikawa wewe ushapewa utume na mimi nipo, basi nitakunusuru nusra ya nguvu. Waraka bin Nawfal anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuishi sana, wahi nao ukawa umechelewa, yeye akafariki. Lakini alishachukua ahadi kama ya laitani fiha jaz'a laitani kuntu hayya au akun hayya idh yukhrijuka qaumuk qala aw mukhrijiyahum qala na'am. Anasema Waraka bin Nawfal anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, natamani mimi ningelikuwa kijana, natamani ningekuwa hai wakati ambao jamaa zako watafikia kukutoa wewe, kukufukuza katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwa kushangaa, hivi kweli jamaa zangu watafikia kunitoa mimi? Akamwambia naam, hakuja mtu yoyote bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna mtu yoyote atakayekuja na jambo mfano ulikuja nalo wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Mambo unakuja nayo wewe sasa hivi tunakupenda, as-sadiqul amin, mkweli, mwaminifu, wanakuheshimu, lakini hata unayozungumza ukiyadhihirisha kwa jamaa zako watakufanyia uadui na watakufukuza katika nchi hii. Sasa mimi natamani wakati huo ningekuwa kijana, ningekuwa niko hai, ningekunusuru. Kwa hiyo wapo katika ahlul kitabi ambao walichukua ahadi ya kwamba lau kwamba wataishi wangemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wengi katika wale waliomdiriki hawakuwa hivyo. Uhasidi ukawapelekea kumkana na kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na kumpiga vita. Lakini mitume waliotangulia walichukua ahadi hiyo, na sisi tutaulizwa. Na kabla ya kulizungumzia swala letu sisi, wale waliokuwa katika ahlul kitabi ambao walimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu hawakumwamini, wote watakuwa ni watu wa motoni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi imethibiti katika sahihaini au katika ahadihima kwamba hakunidiriki mimi yahudiyun wala nasrani thumma lam yu'minu bi thumma lam yu'min bi illa kana min ahli an-nar, hakunidiriki mimi yahudi yeyote wala mnasara yeyote kisha asiniamini isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Kwa maana kwamba hakunidiriki mimi mwenyewe au hakuidiriki risala yangu. Yaani mtu yoyote ambaye amemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam au ameidiriki risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujumbe aliokuja nao, kisha asimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja wale waliokuwa katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam au hata wale waliokuja baadaye baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyama, maadamu risala imesimama kwao, lakini wao hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao watakuwa ni min ahli an-nar. Kwa nini? Kwa sababu wamekwenda kinyume na Ahadi na maagano waliochukua manabii wao na wao wote. Ahadi na agano lililopewa wao ni kwamba wao wanatakiwa wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi sote tuliobakia vile vile tutaulizwa kuhusu mitume wetu. Kila watu wataulizwa kuhusu mtume wao. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Allah tabaraka wa taala anasema, na hapa tutawauliza wale ambao tumewapelekea mitume kwao, na tutawauliza mitume wenyewe. Hata mitume pia wataulizwa. Watu watakwenda kuulizwa, walioletewa mitume wataulizwa kuhusu ahadi hii na ujio wa mitume wao. Je, waliwapokea vipi mitume hao? Waliwasadikisha au waliwakadhibisha? Na yale waliokuja nayo waliamini au waliyakataa? Walibeba ujumbe au la? Wataulizwa kuhusu hilo. Allah anasema katika suratu Al-A'raf, falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin, tutawauliza wale ambao wamepelekewa wajumbe kwao, yani sisi, na tutawauliza wale walioletewa, wale mitume waliotumwa, almursalin. Wataulizwa kuhusu risala ya Allah tabaraka wa taala, je, mmefikisha ujumbe? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa alipokuwa akiwahutubia watu katika hija yake ya kuaga, akawa anafikisha mambo ya ujumla katika Uislamu, anawaambia jambo kadha, jambo kadha, hii halal, hii haramu, kuna hili na hili, akafafanua katika hutuba yake. Ala inna zamana kad istadara ka hayati, akaeleza mambo mengi katika khutba kule Mina, Arafa, kadhalika katika Baitul Haram pale Makka. Lakini akizungumza na watu anawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anawauliza hal ballaghtu, je, nimewafikishia? Watu wanasema bala. Kwa nini ya Rasulullah? Ndio umefikisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ananyosha kidole juu anasema Allahumma shahad, ewe Mola wangu ya Allah, shuhudia kwamba mimi ballaghtu risala, nimefikisha ujumbe. Kwa hiyo sisi tunaamini hilo, tunasadikisha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Tunashuhudia hilo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ballagha risala, ujumbe aliopewa ameufikisha kiasi ambacho hakuna jambo lolote ambalo litamkurubisha mtu kuingia katika pepo ila ameliweka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo lolote litamweka mtu mbali na moto ila Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka wazi. Hakuna jambo lolote ambalo litamweka mbali mtu na moto isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitahadharisha. Kwa hiyo amejua aliyejua, alima man alim wa jahila man jahil. Amejua aliyejua, amejitia kwenye ujinga aliyekuwa mjinga mwenyewe, lakini kila kitu kimewekwa wazi. Wa adda al-amana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifikisha amana, ameamrishwa afikishe amana, na amana hiyo ameifikisha kwetu. Kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi. Kwa hiyo amana imefika, ujumbe umefika. Wa nasaha al-umma, na ameunasihi umma kila jambo la kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min nabiyyin illa kana alayhi haqqan an yadulla ala ummatihi min khairi ma ya'lamuhu lahum, hakuna nabii yoyote isipokuwa ni haki kwake yeye kuwafahamisha umma wake jambo la kheri analolijua, na kadhalika kuwatahadharisha wao na shari anayojua. Hakuna nabii ila amefikisha risala ya Mola ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ameunasihi umma mambo yote ya kheri na mambo ya shari yako wazi. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, na amepigana jihad, amepambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kupigana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amejeruhiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa damu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameng'olewa meno. Yote haya ni kwa nini? Liyuballigha risalata rabbih, ili afikishe ujumbe wa Mola wake. Waqad ballaghaha, na ameufikisha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anamwambia ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu yasimuka min an-nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Ewe nabii, ewe rasul, fikisha kile ambacho umefikishiwa, umeletewa kutoka kwa Mola wako. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha kile ulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wako, na kama hukufanya hivyo hujafikisha risala, na Allah atakukinga wewe, atakulinda na watu. Kwa hakika Allah hawaongozi, hawapi taufiki watu makafiri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikisha, na ndio maana Allah tabaraka wa taala pia akamwambia walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin, lau angetuzulia sisi baadhi ya maneno, ikawa kuna jambo ambalo linatakiwa lifikishe akalifikisha sivyo, akapindisha kwa maslahi yake, au kuna jambo amekataa kulifikisha kwa sababu ya kuogopa watu, la akhadhna minhu bil yamin, tungemkamata kwa mkono wetu wa kulia.
Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wake wa moyo, kasri ya mbali, tungemwadhibu yani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha risala. Kwa hiyo sisi tumebakia na ile risala ambayo tumefikishiwa. Je, tunaweza kutoa majibu? Watu wa peponi watajibu, watasema laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wanudu an tilkum aljanna urithumuha bima kuntum ta'malun, sio bima kuntum ta'malun. Watasema watu wa peponi laqad jaat rusulu rabbina bilhaq, wametujia sisi wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Watasadikisha hilo, wataambia basi hizo ndio pepo tumewarithisheni nyinyi. Watu wa motoni watasema ma jaana min nadhir, watajibu nini watu wa motoni? Ma salakakum, wataambiwa watu wa motoni kama ilivyokuja katika suratul Mulk,
Bala qad jaana nadhir.
wataambiwa kwanza kabla bala, alam yatikum nadhir qalu bala, kwani hawakujieni nyinyi waonyaji? Wakasema kwa nini wametujia? Qalu bala qad jaana nadhir, hapana, kwa nini bwana mitume wametujia, waonyaji wametufikia. Fakadhabna, watakiri tukakadhibisha. Ule ukweli wao watausema, wataona kana kwamba wakisema kweli ndio watasamehewa. Bala qad jaana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Sisi bwana tumejiliwa na mitume, waonyaji wamekuja, lakini tumewakadhibisha, tukawaambia Allah hajateremsha chochote, nyinyi waongo. Nasema haya maneno Allah kama naweza kuyasema, kuna moto, kuna hiki, nani kaenda akarudi, hamna kitu, maneno tunakutishana. Tukawaambia hivyo, ma nazzala Allahu min shay, Allah hakuteremsha kitu chochote. Kwa hiyo watazungumza ukweli huo, lakini hautawasaidia kitu ukweli wao baada ya kuwa wamekadhibisha, kwa sababu kuthibitisha au kuamini unatakiwa kuwa hapa duniani na sio akhira. Akhira amini utakavyoamini, hakusaidii kitu imani yako. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasimame katika risala hiyo, ifanyie kazi na waifikishe risala ya mitume, kwa sababu hii ni ahadi, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, wallahi mtamwamini na vile vile wallahi mtamnusuru, na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha risala yake. Wallahu ta'ala a'lam. Nimeamua kuishia hapa kwa sababu aya zinazofuatia zina mtiririko takriban aya 10 na zinazungumzia tukio moja kubwa, nalo ni tukio la vita vya Ahzab. Darasa yake pengine ikawa kesho insha Allah. Ni tukio kubwa muhimu la kihistoria, vita vya Ahzab. Ndani yake kuna durus na kuna ibar, kuna darasa kubwa na kuna mazingatio na kuna mambo mengi kujifunza kupitia vita hivi. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Kama kuna maswali fabiha wa ni'ma. Naam.
Wanauliza kuna swali muhimu ambayo kwa ahadi kwa kusema na kwamba kama atakuwepo basi kwa utume wake yeye atamfuata. Sasa swali liko hivi, kwani walikuwa wanatambua kuwa utakuja mtume? Na je, walikuwa wana viashiria gani kuona kwamba pengine huyu ndio atakuwa ndio mtume?
Naam, tumemtaja Waraka bin Nawfal kwamba yeye alitoa ahadi kama lao ataishi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapopewa risala atamwamini. Swali linakuja, kwani wao walikuwa wakijua kwamba kutakuja mtume mwingine? Aljawabu naam, walikuwa ahlul kitabi yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaamini kwamba atakuja mtume wa mwisho, atakuja mtume wa mwisho, na walikuwa wakimjua kama vile wanavyojua watoto wao, kwa sababu ametajwa kwa sifa katika sifa kwa sifa zake ndani ya Taurati na katika Injili ametajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mahali atakapodhihiri. Na ndio maana Mayahudi, kwa sababu walishaambiwa watadhihiri mahali fulani, kwa hiyo Mayahudi ilibidi wahame kutoka kwenye miji yao waende kwenye ile miji ambayo kuna viashiria kwamba mtume atatokea hapo, kwa sababu katika imani yao waliokuwa nao Mayahudi hawaamini kwamba kuna mtu mwingine asiyekuwa wao, kama kuna watu wengine au kabila jingine, taifa jingine lisiokuwa taifa lao anaweza kutoa mtume kwa wao. Wanaona kwamba utume uko ndani ya kizazi chao, kizazi cha Israeli. Kwa hiyo wakahama huko walikoishi wakahamia Madina. Ndio asili ya kuishi makabila ya Kiyahudi katika mji wa Madina, Mayahudi wa Bani Quraidha, Mayahudi wa Bani Nadhir na Mayahudi wa Bani Qainuqa na wengineo walikuja katika jazira al-Arabi wakakaa pale wakitarajia kwamba hizo zama za nabii wa mwisho akija atatokea kwao, kwa sababu ameshatajua anatoka kwenye ardhi fulani, atadhihiri kwenye nchi fulani. Na ametajwa Kwa sifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa kama msaidizi, ametajwa kama mtetezi, atakuja kudhihiri zama za mwisho. Na ushahidi wa hilo ni hadithi ile namba 7 katika Sahihu al-Bukhari ya kisa cha kina Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Abu Sufyan pamoja na Makuraishi wa Makka walikuwa wakisafiri wakielekea Sham wakati wa pepo zile za kusi, upepo ukivuma kutoka kusini kwenda kaskazini. Watu wa Makka walikuwa wakitoka wakielekea Sham kwa ajili ya kufuata biashara. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, ilikuwa na misafara ya kusi na kaskazi. Kwa hiyo siku moja wakati wa kule Elia wako Sham, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika risala, barua. Aliandika barua akampa mtu, akamwambia mpelekee mfalme, mpelekee Herakli mfalme wa Warumi, mpelekee barua hii. Barua nyingine ikapelekwa kwa Kisra mfalme wa Waajemi. Barua nyingine ikaenda kwa Muqawqis nchini Masri, mfalme wa Qibt. Nyingine ikaenda Yaman, nyingine ikaenda sehemu mbalimbali. Kwa wale wakuu wa nchi wameandikwa udhama ad-duwal, wameandikiwa risala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mkuu wa Warumi ambaye ni mkuu wa Manasara alipoipata risala ile akamwita yule alikuja nayo, na watu wa Maka walikuwepo pale ambao walikuwa wakati huo bado ni washirikina, kina Abu Sufyan pia walikuwepo. Yule Herakli akatuma mjumbe wake, wazuieni wale Makuraishi wa Maka, hebu wazuieni wasiende, waiteni, mimi nawaita. Na yeye akakusanya maaskofu wale na matariki wakuu wa kanisa wakati ule, akawaita katika jumba maalum la mikutano au nyumba ya ibada. Kisha akamsimamisha yule mjumbe alikuja na risala, akamwambia simama hapa, na nyinyi watu wa Maka kaeni nyuma, ambao ni washirikina, kaeni nyuma yake. Kisha akamuita mtarjumani kwa ajili ya kufanya tarjama, akamwambia mimi namuuliza, inni sailu hadha ar-rajul, inni sailu hadha ar-rajul, fa in saddaqani fasaddiquhu wa in kadhabani fakadhibhu. Mimi namuuliza huyu, akisema ukweli akiniambia ukweli, au anawaambia watu fa in saddaqani fasaddiquhu, akisema ukweli msadikisheni, na akisema uongo niambieni, mkadhibisheni. Alafu akawauliza wale watu wa Maka, ni nani ambaye anaona saba na huyu mtu anayedai kwamba ni mtume? Abu Sufyan akasema ni mimi hapa, mimi nina unasaba naye, kwa sababu ukiangalia nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Sufyan ni mtu na kaka yake. Hawa ni watoto wa Abd Manaf ibn Hashim na hawa ni watoto wa Abd Shams, familia zao, na hawa ni ndugu. Abd Manaf na Abd Shams ni ndugu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokana na Abd Manaf, kisha Hashim, kisha Abd Muttalib. Sababu Mtume ni Muhammad bin Abdullah ibn Abd Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, na huyu naye ni Sufyan ibn Harb, Sufyan hapana, ni Harb ibn Sakhar ibn Umayya ibn Abd Shams. Abu Sufyan jina lake anaitwa Harb ibn Sakhar ibn Abd ibn Umayya ibn Abd Shams. Kwa nasabu zao zimeungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Umayya, ni Abd Shams, na huyu ni Abd Manaf. Tayib, kwa hiyo Abu Sufyan akasimama yeye. Ile bwana ikasoma ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min Muhammad wa Rasulillah, min Muhammad bin Abdullah wa rasulihi, assalamu ala man ittaba al-huda. Kisha akasema aslim taslam, aslim taslam, fa in tawallaita fa innama alayka ithmu al-arisiyin wa yutika Allahu ajraka marratayn, mpaka mwisho ikaandikwa na aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja aya pale katika suratu Al Imran. Kwa hiyo iliposoma ile risala akamuuliza maswali, nabii wenu ikoje? Yani je, baba yake alishawahi kuwa labda ni mtu mfalme? Akasema hapana. Nasabu yake ikoje? Ni mtu ana nasabu ya sampuli gani? Kama nasabu yake ni kubwa katika mji, alikuwaje? Alikuwa hivi. Yani kauliza maswali mengi, anawaamrisha nini? Anawakataza nini? Sasa mahali shahidi nimerefusha kidogo. Ushahidi ni kwamba mwisho yule Herakli akasema, sisi tulikuwa tukijua kwamba huyu mtu atakuja, tuliposoma sisi tunajua kwamba kuna mtu atakuja, lakini hatukujua kwamba atoka kwenu. Sisi hatukuamini, hatukujua kwamba mtu huyu atatoka kwa Waarabu, atatoka kwetu sisi tunamfahamu. Tunajua kwamba mtu huyu atakuja na tunaamini kwamba atakuja nabii wa mwisho, lakini hatukujua kwamba atatoka kwa Waarabu.
Anasema lau ningekuwa naweza kujikalifisha, basi mimi ningekwenda kati kwake nikampangusa miguu yake, na wallahi mtu huyu atakuja kumiliki mpaka hapa mimi nilipokaa. Kwa hiyo awaambie watu wake, hamna namna isipokuwa mumwamini mtu huyu. Herakli huyo amekusanya maaskofu watu gani na watu wale wote wakubwa wa kanisa hapo pale, milango imefungwa katika jumba lile. Walipoambiwa maneno yale kwamba muamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapiga makelele, fahasu haifata umuri alwahsh, wakaenda mbio wakachanguka pale kama vile punda milia, wakaenda kwenye milango, kuta milango imefungwa. Yule mfalme akaona hapa mambo yashaharibika, hawataki kuamini. Akawaita kama njooni, njooni. Akamwambia basi mimi nilikuwa nawajaribu tu, niangalie imani yenu kwenye dini yenu mkoje, kumbe mnapenda dini yenu, basi mimi niko pamoja na nyinyi. Aliposema vile wakamsujudia, kadhia ikaisha, na yule akakufuru. Baada ya haki kishaijua tayari, lakini alikwenda kinyume na vile wanavyotaka watu, wangeondolewa yeye katika madaraka. Kwa hiyo akabadilisha Kiswahili pale au maneno akabadilisha, mimi nilikuwa nawajaribu, tunawatania, na wale wakaamini kwamba nilikuwa wataniwa kweli. Kwa hiyo jambo likaisha hivyo hivyo, akafa kafir. Kwa hiyo ushahidi wa kuonyesha kwamba wao walikuwa wakijua. Falamma jau, asema Allah tabaraka wa taala, Allah asema yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile wanavyojua watoto wao, lakini alipowajia kafaru bihi, walimkufuru. Kuna ushahidi mwingi tu wa kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa alama na kwa ishara za wazi ndani ya vitabu vilivyotangulia, lakini mikono ya waandishi ndio imeharibu kila kitu. Ukisoma kisa cha Salman al-Farisi namna alivyosilimu pia utaona hivyo hivyo. Salman al-Farisi ameishi takriban miaka 300 kwa kauli ambayo inatajwa na wanachuoni wa tarikhi. Ameishi miaka karibu 300 umri wake, yani mpaka amefariki karibu miaka 300 yuko nayo na zaidi. Amepita mbali sana. Katika alipopita pia alipita kwa muda mrefu, alikaa kwenye Nasara. Akifa kiongozi huyu anakwenda kwa huyu, anahusiwa nenda kwa fulani katika dini hii kuna mtu fulani ndio mkweli, nenda kwake. Anakwenda anakaa naye anamtumikia miaka mingi. Mwisho yule mwisho akamwambia, sasa hivi mimi nikishaondoka hakuna mtu mwingine mkweli katika dini hii, lakini nakwambia kitu kimoja, yuko nabii mmoja atadhihiri sehemu fulani. Huyo nabii akija wa mwisho atakuwa na alama hizi na hizi na hizi, na akija muamini. Salman al-Farisi akaondoka akaenda zake Madina. Yuko njiani ataka aomba msaada kwa watu wa Madina wamfikishe katika ardhi ya Madina. Wale watu wakamkubalia, wakamchukua, walipofika njiani wakamgeukia, wakamfanya mtumwa, wakamtia kamba, wakaenda kumuuza kule Madina. Kwa hiyo akaishi Madina kama mtumwa pale. Siku hiyo hiyo kwenye juu ya mtende kule, achuma tende, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asikia zogo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina. Watu wanashangilia watu wa Madina kwamba kuna nabii anakuja. Akatoroka pale kwenye shamba la mtende. Sasa yule kaangalie tu. Kenda kaangalia. Sasa afika amzunguka Mtume sasa, mara angalia hivi, mara muangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashajua kwamba huyu ataka kitu gani. Akafunua katika nguo yake. Yule bwana akaenda akaona, akasema hadhi wahida. Hili ni moja. Kuna alama fulani kishaambiwa. Akachukua kutoka kule, siku nyingine akaja na tende zake. Akamwambia Rasulullah, nikuletea sadaka hii. Akamwambia sisi hatuli sadaka. Sema hili la pili. Almuhimu ni kwamba baada ya kupata zile ishara kukamilika akaamini Salman al-Farisi. Sema sisi tumeambiwa kwenye kitabu kwamba na mtume wa mwisho akikuja yuko hivi, ana muhuri wa utume. Nabii huyo hali sadaka. Na mimi nikuletea sadaka umekataa. Sasa sisi hatuchukui sadaka. Na mtume sallallahu alaihi wasallam hali sadaka. Yeye upata zawadi. Kuna tofauti baina ya sadaka na hadia. Kwa mtume hali sadaka ni ausakhu nas, wala hali zaka. Kadhalika kizazi chake. Kwa hiyo ushahidi uko mwingi sana. Wallahu ta'ala a'lam. Naona niishie hapo, ili swali jingine kama lipo. Naam.
Kwamba tuliona kwamba serikali kuwaita kuunganisha na mwanadamu.
Naam. Watu tena kwenye darasa jana. Kwanza maliza darasa leo, kama takuwa maswali ya mwisho darasa leo alafu tutakuja kwenye swali lako. Naam. Kuna swali lolote kwenye darasa ya leo? Naam.
Sasa watakaojibu wale watu watakaokuwa motoni, akasema kwamba walikuwa na mtume lakini wakamkadhibisha.
Naam, qad ja'ana nadhirun fakadhabna.
Sasa lakini wale watakaotukia pia wapo ambao watakuwa ni Waislamu na vile vile watakuwa na akida ambayo ni nzuri kabisa. Sasa itakuwa vipi na wao majibu kama hayo?
Kwamba na wao watajibu hivyo hivyo au la? Kwa sababu wala wataulizwa kitu gani ambacho alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Allah anasema fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabi as-sa'ir. Wallahu a'lam, lakini dhahiri inavyoonyesha ni kwamba wenye kauli hizi itakuwa ni makufara, Makafiri. Kwa sababu katika majibu mengine kule ukiangalia katika suratu Al-Ma'arij, sio ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, qalu, suratu Mudaththir, naam, qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudhu ma'a al-kha'idin hatta wa kunna nukadhibu bi yawmi ad-din hatta atana al-yaqin. Kwa hiyo ushahidi wa kunna nukadhibu bi yawmi ad-din, tulikuwa tukikadhibisha siku ya malipo. Inaonyesha kwamba majibu haya yanatoka kwa makufara. Inaonyesha majibu haya, wallahu a'lam, yatakuwa yanatoka kwa makufara. Ama Waislamu wao yusaddiquna bi yawmi ad-din, wanasadikisha siku ya mwisho, siku ya malipo.
Swali lingine katika ile ibara ya lakini huna kima wala hunna. Sasa yani kuna wale mitume ambao walikuwa mwanzo kabisa kama vile Nuhu na yani wale wa mwanzo mwanzo kabisa, kiasi kwamba ukiangalia kipindi chao na kumiliki mtume ilikuwa ni yani haiwezekani kabisa, ni kitu ambacho kutokana na ile idadi ya miaka ambayo iko pale.
Haiwezekani nini?
Sasa naam,
Haiwezekani nini? Nasema inakuwa haiwezekani, haiwezekani nini?
yani haiwezekani wao kumdiriki, yani kufika wakati, yani kumkuta mtume
Hasa lazima alikuwa mdiriki, wao wanatakiwa wamuamini, wao wanatakiwa wamuamini kama vile sisi tunavyoamini kwamba kutakuja hivi, kutakuja hivi. Hata kama sisi hatudiriki wakati kile tunatakiwa tuamini Yajuj wa Majuj, tuamini kwamba atakuja Mahdi, atakuja Isa. Sio sharti kwamba lazima sisi wakati wote tuwepo, tuamini sasa hivi. Unasemaje mtu anayepinga kuwepo kwa Yajuj wa Majuj?
anakuwa yuko sawa sawa.
Kwa mkufuru, kwa sababu anapinga nafsi ya Qur'an. Wewe unatakiwa ni imani, uamini. Sasa wale wanatakiwa waamini na nusra yao watakikana wao wamtangaze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamueleze Mtume, na wamueleze kila nabii amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amemueleza kwa wasifu wa Musa, amekuja kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika Isa. Na hiyo ndio nusra yao kwao, ndio nusra yao kwao. Wallahu a'lam.
Nilikuwa na swali lingine kwamba mtu anapokuwa mfunga
Nje ya mada, nje ya mada, ukiwa umefunga, kuna swali lingine bado ndani ya mada hii tunazungumza hapa.
na
Hiyo swali la mwisho tuangalie watu wengine.
Huyu Waraka bin Nawfal alikufa Muislamu kwa sababu kumiliki Mtume. Sasa.
Alikuwa Muislamu. Alikuwa ni Muislamu kwa sababu alikuwa katika dini ya Isa alayhi salatu wassalam. Lakini yeye alidiriki pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameteremkiwa na Jibril alayhi salatu wassalam kama nabii, lakini hajaamrishwa rasmi sasa kuwafikishia watu risala. Kipindi kile akafariki. Amekufa Muislamu. Naam.
Inafaa kwa mwisho wa darasa kuwa unafundisha au mtu anafundisha akauliza watu nimefikisha au sijafikisha.
Kama alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. Alafu jana niuliza swali nimesema mlijibu leo. Naona na jawabu. Au swali lenyewe pia mshalisahau. Kama nisahau basi lakini nikilikumbuka mtalitafuta afu mtalileta. Naam.
Kwa kwamba tunaona kuna uharamu wa kuwafananisha wazee na mama zao. Pindi labda unapokuwa unamuita mtoto Muhammad, unamuita wewe baba, baba, mtoto wako, yaani unamfananisha kama babako, au wakati mwingine mtoto unamuita kama mama yake.
Wacha mtoto, je, yafaa kumuita mtu mwingine ambaye si baba yako baba? Yafaa. Fulani baba. Na sio baba yako. Usi mtu mdogo. Mtu mwingine sasa. Swali ni yafaa. Wa ta'dhiman inafaa. Au mtu kumuita mtoto ambaye mtoto ndugu yake, mtoto rafiki yake, au hata kijana tu mdogo, ya waladi, mtoto wangu, ya ibni, yani kwa si mwanangu. Lakini tunazungumza ni nisba, mtu kunasibisha huyu na huyu, au masala ya mtu kumfananisha mkewe na mama yake yeye alimzaa, ndio wewe kama mama yangu, haya ni makosa. Naam. Swali lingine ndio mtu kafunga amefanyaje?
Na kwamba mtu umefunga, alafu wewe kufunga, alafu unapofunga sehemu hiyo unayoishi msikiti hamna, ndio, alafu ndani ya nyumba yako unayoishi kuna vyumba viwili, unaamua kuteua chumba kimoja cha mbadala kuswali. Je, unapokuwa unaswali wakati umefunga
Yaani itafaa haifai?
inafaa au haifai?
Hamna msikiti, kwa maana msikiti uko mbali sana.
Ne.
Nategemea kama unasikia adhana itabidi ufuate adhana. Unapokaa mahali popote, kama ukiwa wasikia adhana, unatakiwa uitikie adhana ukaswali msikitini. La husikia adhana mahali hapo, uko wewe tu peke yako, basi ni ruhusa, unaweza mkaswali, ukaswali nyumbani kwako. Unaweza ukaswali, nafaa kuswali. Lakini mkishakuwa majumua minan nas, watu wanne, watu watano, basi tafuteni ardhi mahali popote, Hata kama ikiwa mtatandika tu mkeka, mtaswali hapa, mtafanya kwamba ni msikiti. Naam.
Swali langu linapatikana hapo hapo kwamba anaswali kusikia adhana, alikuwa anaswali mimi lakini swali lake la kuuliza kwamba inazingatiwa ni umbali wa mtu kuadhini kwa sauti ya kawaida au bora kusikia adhana, alafu unasikia kwa spika au kwa redio ukasikia adhana tu.
Au kwa redio. Sio sikia kama kwenye redio ipata huko mjini. Eti inakuwaje mambo hivi? TBC ya Avenue adhana Dar es Salaam. Kwa hiyo ifuate huko huko. Sio muradi. Bila shaka itakuwa ni kwa sauti ya kawaida au kwa sauti kama ya spika hivi. Sababu bila shaka spika kama hizi haiwezi kuzidi zaidi ya kilomita 5.
Teknolojia endelea endelea.
Utazungumza sasa hivi, tunasubiri hapo tutakapoendelea na miji ndio inakuwa na teknolojia nyingine pia itaendelea, kuna pikipiki, kuna hivi. Yaani mambo yakiendelea sio kwa maana kwamba endelea baadhi nyingine imesimama. Umeelewa? Sasa hivi unasema kwa mbali huko, zamani pengine nika huko mbali kwa sababu nitasafiri, nitakwenda kwa ngamia au kwa punda, nitachukua muda mrefu. Sasa hivi pikipiki zipo, baskeli zipo. Sasa wakati sasa kila mmoja na gari yake. Mchina anakuja kila siku na mambo mapya. Wewe kumiliki gari sana sana kumiliki simu. Wewe na gari chako hadi teknolojia itakuwa imeendelea, imekuwa. Wewe hapo huko na huko. Kwa ukisikia adhana katika hali ya kawaida kama hii ambayo sasa hivi kutumia speaker ni kitu cha kawaida tu. Ikienda hivi kilomita 1, ikienda hivi kilomita 1. Kwa watu walikuwa mbali kilomita 1 wakisikia adhana kiwa ni msikitini. Na ushahidi wa hilo, alikuja sahaba mmoja kipofu radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nakaa mbali, sina mtu wa kuniongoza mpaka msikitini, niruhusu niswali nyumbani. Kipofu, niruhusu niswali nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, umeruhusiwa. Yule bwana akaondoka, akawa anakwenda zake. Alipogeuka tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, akamwambia njoo, unasikia adhana? Akasema ndio. Akamwambia basi njoo msikitini. Faajib, itikia adhana, uje msikitini. Kipofu hana mtu kumuongoza, na huku kuna mashamba ya mitende, kuna mashimo, kuna hivi, kuna hatari mbalimbali zinaweza kumkabili, lakini anamwambia njoo msikitini, na akamwambia njoo swala ya dhuhuri, alasiri na magharibi kapo nyumbani, kwa maana swala zote mpaka alfajiri inatakiwa aje msikitini, kuonyesha kwamba kuna ulazima wa kuhudhuria msikitini. Kwa hiyo tujalie mtu anakaa kakini, adhana anaisikia haifiki, lakini tujalie mathalan yafika kule na hakuna msikiti, hawezi kuswali jamaa, apande baskeli atembee kwa mguu nusu saa kabla afike aswali alafu atarudi zake. Wallahu a'lam. Wako watu basi watakaa watakusanyika katika eneo lao, wataswali kwa pamoja. Wamekuja watu wawili wataswali, ndio jamaa hiyo. Naam. Nilikuwa na swali au ushauliza?
Hapa ndio ndio
Basi na darasa imeisha. Naam.
Na pia hapa kuna swali ambayo umejibu, nasema kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anakaa nyumbani kwake kwa anakuwa hawezi, basi atafute nyingine ambayo anaenda kuswali. Na kwa kama mwingine akaamua kujitolea labda nyumba yake inawasha, akasema kwamba chumba hiki kifanye kwamba ndio.
Sio chumba, nyumba hii hapa msikiti. Maana sasa kuswali nyumbani mpaka hivi sasa ikiwa mna uwezo wa kupata ardhi au sehemu ya kuswali hata kama ni futi 10 kwa 10, sema hapa msikiti tutaswali. Kwa maana kwamba kila anataka kuja atakuja pale kuswali. Mtaweza kukaa itikafu. Lakini ndani ya nyumba mtu atakaa itikafu mathalan, tujalie niliposema itikafu kwa kila msikiti mathalan. Au mtu atakapokaa msikitini asome Qur'ani, afanye hivi au mengine ya elimu. Itabidi ingie chumbani kwako. Pengine ushafunga mlango hivi, hodi kuja kuswali. Kuna dhiki. Lakini ikishakuwa sehemu yake msikiti ni maslahi ya watu wote. Kwa wakati wote watu wanakuja kuswali, hawatakiwi kuzuiliwa. Ila kwa maslahi. Wakati wa swala ukifika panahitajika kadha, basi hata kama hiyo watu wamejenga kwa makuti matupu au kwa mabanzi, basi huo ni msikiti. Ifanyike kwamba huu ni msikiti na watu wanaadhini, sio kuadhini kwenye vyumba vya watu. Kwa hiyo ikibidi watu kufanya hilo, basi wasimamishe msikiti. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.